بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuendelea na darasa letu ambalo la risala At-Talaqu asbabuhu wa ilajuhu, talaka, sababu za talaka na tiba yake. Ni risala ya fadilatu Sheikh Abu Furaihan Jamal Ibn Furaihan Al-Harithi rahimahullahu ta'ala, na tulisoma mpaka katika sababu ya 18, al-ghaibatu, mke ambaye aliyekuwa mbali na nyumba yake, kwa maana hatulii nyumbani, na maelezo kama alivyotoa Sheikh tukayasoma, na leo tutaendelea as-sababu tasi ashara, sababu ya 19 ambayo ni sababu ya mwisho katika risala yetu hii. Alafu kisha tutasoma al-ilaju, tiba, insha Allah, kama Allah akituafikisha pengine tukamaliza biidhnillahi al-karim al-manan. Kwa akasema as-sababu tasi ashara ghala'ul muhuri wa takalif al-bahidhati fi hafalati az-zawaj allati tuthqilu kahilu az-zawji. Asema ghala'ul muhur, ughali, gharama za mahari, ughali na gharama za mahari. Atakalif ni gharama, albahidhati ambazo kuwa kubwa. Kwa jambo analoelezea hapa ni zile gharama, kadhalika na ukubwa, fi hafalati zawaji, katika sherehe za harusi, allati tuthqilu kahilu zawji, ambazo humpa uzito mkubwa kwa mume, uzito mkubwa kwa mume katika mambo ya kusimamia gharama za kuoa. Yani kahilu azauji ni yale majukumu ya mume. Haya yanakuja kuwa ni sababu ya kuachana ndani ya maisha ya ndoa, sio mwanzo. Ndio maana shekhe akaita kichwa cha habari, alafu tutayaona maelezo yake. Neno kahil maana yake wanalieleza alkahilu min alinsan ma baina katfihi. Kahilu kwa mwanadamu ni sehemu ambayo iko baina ya mabega na shingo iliyounga hii, kwa maana ni sehemu ya shingo, fi sulbi, iliyo baina mabega yake ambayo inaungana na shingo yake katika mgongo, na imeitwa kahil kwa sababu ndio sehemu ambayo ya majukumu, ndio sehemu ambayo inabeba uzito. Na kisha neno hili linatumika katika tusema ilmarahil, zile hatua ambao umri wa mwanadamu una hatua zake. Hatua ya kwanza, wengine wakataja 3 au 4, na wengine wakataja 6 hatua za mwanadamu. Ya kwanza atufula. Tufula. Tufula ni mtoto kuanzia anapozaliwa, utufula ule utoto ule, kuanzia pale anapozaliwa mpaka kufika miaka 12 anaitwa tufula au utufula, utoto ule, kuanzia siku anazaliwa mpaka anapofikisha miaka 12. Lakini pia kuna hatua nyingine ambayo inaitwa almurahaqa. Almurahaqa, murahaqatu. Murahaqa ni umri ambao unaanzia miaka 13 mpaka miaka 18. Kadhalika kuna ashabu, shabab. Shabab ni kuanzia miaka 19 mpaka miaka 35, inakuwa ni shabab, ni hatua ya tatu. Lakini pia kuna hatua ya nne ambayo ndio alkuhula. Kuhula wengine wakasema ni kuanzia miaka 36 na wengine wakasema ni kuanzia miaka 31 ikaendelea mpaka miaka 50, inakuwa ni alkuhula, umri huo. Kadhalika kuna ashuyukha au ashaykhuka. Ashaykhukh ni umri ambao unaanzia miaka 51 mpaka miaka 70, shaykhukha. Alafu pia kuna umri wa mwisho ambao ni alharam. Alharam ni kuanzia miaka 71 mpaka zaidi ya hapo, miaka 1000, miaka mingapi ukipewa huko, haya, hiyo alharam. Na huu ndio umri wa mwisho alharam, ambao ndio wanahesabu tuaddu akhira malahil, akhira marahil alumri. Na wengine wakasema kuna hatua ya tufula, shabab, alkuhula, ashaykhuha, shaykhuha. Kadhalika wengine wakasema alkuhula, shaykhuha, alharam. Baada ya tufula wakataja kama hatua 4 hivi, wengine wakasema 5. Kwa hiyo imetofautiana, lakini nimetoa kwa ujumla wa maelezo ambazo hatua mwanadamu anazipitia. Haya, kwa hiyo kahil ni ule umri wa kubeba majukumu. Kijana ashabu tazawaja, maana kahala, amebebeshwa majukumu huyo kijana. Na kahilu ni ismu jamu ya kawahilu. Kawahilu asema qad yaqulu qailun, huenda akasema msemaji, hadha sababun min asbabi aluzufi ani zawaj, kwamba anaweza akasema msemaji kuwa hii ni sababu miongoni mwa sababu za mtu kutooa.
Kwa maana gharama zile ikawa ni sababu ya mtu kutokuoa. Sheikh anasema naqulu, tusema la, hapana, hapana. Huwa aidan sababun min asbabi talaq, gharama za kuoa vile vile ni sababu miongoni mwa sababu za watu kuachana. Kaifa, kivipi? Yani Sheikh anasema kivipi? Bisababi ma dafa'ahu zawju min maharin wa takalifi zawaji, kwa sababu ya yale aliyoyatoa mwanaume kutokana na mahari, kadhalika na gharama za kuoa, zile gharama za harusi. Fabisababi dhalik, kwa sababu hiyo, yabqa zawju fikruhu muallaqan bitilka duyun wal amwali, kwa sababu hiyo kubakia mume na fikira zake ambazo zinakuwa zimefungwa, zimetundikwa katika yale madeni, kadhalika na mali allati sarafaha fi zawajihi, ambazo amezitoa yeye katika kuoa. Fa ayu tasarrufi min azawjati ghairu hasan, tasarufati yoyote ambayo itatokea kwa mwanamke ambayo sio nzuri, jambo lolote ambalo likitokea kwa mwanamke la vitendo ambavyo havimpendezi mwanaume wakiwa ndani ya ndoa, ikawa anamkera mwanaume, fa inna dhalika yuqidu nara alghadabi inda zawji, jambo hilo linawasha moto wa hasira kwa mwanaume. Fayasubu jama ghadabihi, kisha anamimina zile katika chombo cha hasira zake, anazimimina zile hasira katika chombo. Fi zaujatihi, kwa mkewe. Fayutalliquha, alafu anamwacha baada ya kufikiria gharama alizozifanya kubwa, alafu leo anamsumbua na kumletea tabu, anaamua kumwacha. Asema wa qalilul mahari nadaba ilayhi rasulul karimu nabiyur rahma, na mahari ndogo, mahari chache, Mtume sallallahu alaihi wasallama amehimiza, amesunisha. Nadaba, kusunisha, kuhimiza, amehimiza Mtume sallallahu alaihi wasallama katika jambo hilo. Mtume mtukufu Nabiyu Rahma, mtume wa rahma, walhuda, kadhalika na uongofu, sallallahu alaihi wasallama. Wadaa li sahibihi, na akamwombea dua mtu wake, mtu ambaye yule ambaye mwenye kufanya mahari nyepesi, akamwombea dua. Fa fil hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, katika hadithi mama Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Amesema nini mtume? Anasema a'dhamu nisai barakatan aisaruhunna maunatan. Anasema mtume salama ya kwamba a'dhamu nisai barakatan, wanawake ambao wenye baraka kubwa, aisaruhunna maunatan, ni wale ambao mahari yao ni ndogo, mahari yao ni nyepesi, mahari ambayo haina shida. Maanake kuna sehemu zingine ukienda kuchumbia inabidi kabla ya kwenda kwanza uanze kuulizia mahari, nitakubaliwa pale? Kwa Sababu kuna wengine wakiwa na watoto wao wa kike washafikiria mitaji. Ashawaza kwamba hapa nikiozesha ndo mtaji tayari, nishapata maisha. Ataka aozeshe binti yake apate gari, apate na nyumba. Au kama na mabinti sita, anapiga hesabu, huyu nikimwozesha nitanunua gari mimi, na huyu nitajenga nyumba, na huyu hapa bati za kupaulia. Kwa hiyo kila mmoja amempangia. Kwa hiyo ukienda kuoa huo umejipanga. Utaambiwa haina shida, karibu baba, umekuja, binti tunao hapo, wako sita hapa, wamtaka yupi wewe? Sema tumwite. Mimi namtaka Amina. Aitwa Amina. Namuona vipi? Yaani huyu mzee mimi wala sina shaka. Haya baba, wewe una shilingi ngapi? Yaani wanakufungulia mlango sasa. Sasa na wewe kwa sababu una akili mbovu unajua kama ni biashara ya nyanya. Sasa unajua mzee, kwa sababu ni swala la dini, yaani utangulia kumpa nasaha. Mzee ni swala la dini, kwa sababu mzee ni dini. Ni mzee na 15,000. Hivi wewe ni mzima wa akili au lazima wakuulize hivi, au una matatizo au unakuja kutuchezea sisi hapa, sio? Alafu anaanza kukuambia sasa, unajua hiyo 15,000 hiyo pesa ya bibi yenyewe haijafika, bibi yake kile kilemba cha bibi, sijui kuna vitu vingi ambavyo vinavyotajwa leo. Yaani vile vitu ambavyo sijui mkaja wa mjomba, sijui mkaja wa babu, sijui kilemba cha nani, peke yake tu unaweza kununua tairi mbili za gari. Alafu shida sio hiyo, shida ni kwamba ukishaoa sasa hakuna starehe katika ndoa. Hapo ndo shida inaanzia. Allahu almusta'an. Asema akhrajahu Imam Ahmad wa Nasa'i. Bal ghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikasirika min al-mukatharati fil mahari, kutokana na kufanya wingi wa mahari, kukithirisha mahari. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema jaa rajulun, alikuja mtu mmoja mubham, wanasema mubham, na mubham kwa sahaba au jahalatu sahaba la tadhuru, sahaba hajulikani hapo, lakini anajulikana katika riwaya nyingine. Ukiambiwa jaa rajulun, ni mtu nani huyo? Jahalatu sahaba la tadhuru, haidhuru hadithi. Kwa hiyo huyu atakuwa anafahamika ni amekuja kwa Mtume, ni sahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema inni tazawwajtu imra'atan min al-ansari, mimi nimeoa mwanamke katika wanawake wa Madina, wanawake Ansari, wanawake wa Madina hao. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume salama akamwambia ala kam tazawwajtaha, umemuoa kwa mahari ya shilingi ngapi? Qala, akasema ala arba'i awaqin, nimemuoa kwa waqi ya 4 au auqiya 4. Jamu ya auqiya, awaq, umefahamu, ni pesa katika pesa za Arabuni. Ukipiga hesabu auqiya moja, ile auqiya moja ukipiga hesabu ni sawa sawa na dirham 40. Dirham 40. Umefahamu? Sasa na dirham moja ukichukua ukafanyia change, maana inakwenda inakuwa inabadilika hivi. Ukifanyia change kwa kipindi kama hiki utapata shilingi 700 moja. Sasa kwanza auqiya moja ni sawa na dirham 40. Hapa tumepata waqi ya 4. Kwa hiyo una maana dirham ngapi? 100 na ngapi? 160. Sasa fanya hesabu 700 mara 160. Si tumefahamu eh? Hapo ukipiga hesabu unakuja kupata kama 100,000 na 10,000 na 12 1012. Umeona ni ndogo hiyo. Ilitolewa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana? Sasa ilipotolewa mahari hiyo, faqala lahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema ala arba'i awaqi, akamwambia waqi ya 4. Alafu Mtume sallallahu akasema kaannama tanhituna alfiddata min urdi hadha aljabal, nikana kwamba nyinyi mnachimba au mnachonga fedha katika mlima huu, juu ya mlima huu, au min urdhi hadha aljabal, upande wa mlima huu. Allahu almusta'an. Maana auqiya kinda ukibadilisha katika dirham. Sasa Mtume salama angalia alichokisema hapo, akasema kaannama tanhituna alfidda, kana kwamba nyinyi mnachonga fedha min urdhi hadha aljabal, upande wa mlima huu. Maana dirham yenyewe inatokana na madini ya fedha. Kwa hiyo ndio maana Mtume salama akasema maneno haya. Hadithi hii rawahu al-Imamu Muslim wa huwa sahihun, hadithi sahihi, hadithun sahih. Istakthara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadha al-mablagha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikithirisha, akasema mbona nyingi sana hizi pesa, hii mahari hii. Kwa maana Mtume alishangaa, akashangazwa na mahari ilivyokuwa nyingi. Waqala, akasema arba'i awaqi, awaqi 4, amrun adhim, jambo kubwa sana. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Ibn Taymiyyah fi Minhaj as-Sunnah, fataharri takhfifi as-sadaqi sunnatun, kukusudia kupunguza mahari, kung'ang'ania kupunguza mahari, ukaongea na muhusika akupunguzie, ni katika sunna, sio bakhili. Lakini kama mtu yuko nazo ana uwezo, basi atoe kulingana na uwezo wake. Yaani wewe unamiliki mali ya kutosha nyingi sana kiasi kwamba zingine unachezea tu, alafu nakwenda kuambiwa mahari milioni 1 au milioni 2, unaanza kulalamika, yeah, I see. Yeah. Gari ilokuja nayo tu milioni 200, mahari wataka shilingi 150,000. Maana wewe hujajitambua pia. Maana pia katika masala wanataja wanachuoni ya muhasabatu nafsi, kuihesabu nafsi yako ni kutambua baadhi ya mambo katika maisha yako, kula kwako, kuvaa kwako, vipando vyako, yani wewe wavaje kulingana na uwezo Allah aliyokupa, walaje wewe umepewa mali, lakini vile unavyokula ni sawa na mali yako. Sasa pia unakwenda kuchumbia, usilalamike sana mpaka watia aibu, sio jambo la sawa. Kwa hiyo suala la mtu kutaka kupunguziwa mahari, kufanywa wepesi ni katika sunna. Walihadha istahabba alulamau alla yuzada ala sadaqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana wanasema wanachuoni wamependekeza suala la kwamba isizidi mahari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam linisaihi, kwa wakezi wa banatihi, kadhalika na mabinti zake. Waqad ruwiya anna Aliyan, imepokelewa pia kutoka kwa ya kwamba hakika Ali bin Abi Talib asadaqa Fatimata dir'ahu, Ali bin Abi Talib ambaye ni ndugu yake Mtume wa salama, mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa, alitoa mahari, alimpa mahari, akampa Fatima kanzu yake ya vita. Alitoa kanzu yake ya vita. Namba moja asema akhrajahu Abu Dauda an rajulin min ashabi nabii, kutoka mtu mmoja katika masahaba bwana Mtume salama, anna Aliya lamma tazawaja Fatimata binta Rasulillah, hakika Ali alipomuoa Fatima mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa arada an yadkhula biha, na akakusudia akataka kumuingilia. Famanaahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamzuia, akamwambia bwana usije ukamuingilia, hatta yu'tiha shay'an, mpaka umpe chochote katika mahari yake. Faqala, akasema Ali, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, laisa li shay'un, mimi sina chochote. Kwa sababu haifai kuoa bure. Kuna watu wamo wanaoa bure humu, haifai, isipokuwa ni Mtume peke yake ambaye alipewa ruksa hiyo. Wewe tafuta chochote au mkubaliane, huna pesa, msomeshe dini, mpe mashafu, mpe kitabu cha hadithi, chochote kile mtakachokubaliana naye. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia Ali, a'tiha dir'aka, mpe hiyo kanzu yako ya vita. Fa'ataha dir'ahu, akampa kanzu yake ya vita. Thumma dakhala biha, kisha akamuingilia. Lakini nyinyi mkiwa mmekubaliana na mke kwamba mimi nitakulipa mahari, basi ruksa. Ila Mtume ndo alikataza, yeye kumkataza Ali bin Abi Talib, lakini sheria haijakataza. Ikiwa umekubaliana mahari, lazima umpe mahari yake kwa muda wowote ule. Na vile vile katika masala ya mahari, watu kukubaliana katika kitu kama ni cha kuchelewa ni bora zaidi kuliko pesa. Yani kukubaliana mahari kama ni cha kuchelewa ikiwa ni kitu ni bora zaidi kuliko pesa. Kwa sababu pesa ikiwa mtu ameoana, mfano labda mwaka 60 ameoa kule mwaka 60 au mwaka 30, na mahari wakati ule ilikuwa ni shilingi 10, shilingi 15, shilingi 10. Unaambiwa shilingi 10, shilingi 2. Watu zamani ile miaka ile, maana sisi wakati ule mimi napata akili ya kujua pesa. Ni pesa ambayo nimeona ilikuwa ina thamani shilingi 100, ambayo ilikuwa kuna pesa nyekundu. Pesa nyekundu ile, ukipata shilingi 100 ile, basi wewe una mtaji mkubwa sana na huipati kwa pesa. Shilingi 100 huipati. Vile viwanja vya kujenga nyumba, kama mfano ya huku kwetu bara kule. Kiwanja kinauzwa shilingi 20. Umefahamu? Na huipate sasa, wala hufikiri kuipata, utaipataje? Allahu almusta'an. Ilikuwa kuna shilingi 20 na senti 20. Kulikuwa na shilingi 10 na senti 10. Senti. Ile senti unakula hotelini. Naam. Kuna senti 5 ile. Baba. Nikumbusha jambo. Jazakallahu khaira. Kwa hiyo kuna senti 5, senti 10, senti 20. Sumni. Sumni imekufa juzi juzi tu hapa. Wewe pia umeidiriki. Lakini wewe mtu mzima, sio mdogo. Allah kuhifadhi. Umefahamu? Kwa hivyo ukikubaliana mahari ya kitu, kwa nini nasema hivyo? Ukikubaliana mahari ya pesa, pesa ikiwa mmeoana mwaka 30, tujalie kwa shilingi 100, labda tujalie shilingi 100 ile. Tumeelewana? Jalie ile 100. Alafu hakukulipa ile mahari. Yani wewe kumlipa mahari mwanamke au mwanamke hakulipwa mpaka sasa hivi anadai pesa yake, sheria atapewa ile ile 100. Hakuna mambo ya kukadiria, unajua thamani imepanda. Ndio maana nikasema kama iko mambo ya thamani ni vitu, Watu wakubaliane mahari ya kiwanja. Kama mlikubaliana mahari kiwanja zama zile, utalipa sasa hivi. Atakinunuaje? Utajua mwenyewe. Umefahamiana eh? Ainam. Allahu almusta'an. Kwa asema hadhihi ba'dhun, hizi ni baadhi au min ahammi asbabi talaq, miongoni mwa umuhimu wa sababu za talaka, mambo muhimu ya sababu za kuachana. Wa kama kuntu lakum, asema kama nilivyosema kwenu nyinyi kuwaambia ya kwamba asbabu talaq la nastati'u an nahsiraha, hatutaweza kudhibiti ili sababu, liannaha takhtalifu min baladin ila baladin wa min hali ila hali, hatuwezi kudhibiti kwa sababu zinatofautiana hizi sababu kutokana na miji, kwa sababu katika mji huu na mji mwingine sababu tofauti. Kuna watu mambo mengine ukiyafanya kwa wao ni jambo kubwa sana, anakuwa amefedheshwa mwanaume, kwa hiyo hakubaliani na jambo hilo. Kwa hiyo katika mji huu na mji mwingine tofauti. Mji mwingine ni mambo ya kawaida tu, wala hata mwanaume hatomwacha mwanamke hawezi kushangaa, atashangaa yule ambaye katika mazingira yao ni jambo kubwa. Wa min halin ila hali, kadhalika na hali hii kwenda hali nyingine. Alhamdulillah. Kwa hiyo hapo ukamilisho wa hizo nini asbabu talaq. Akasema al-ilaju, tiba ya watu kutoachana, taqwa Allahi min az-zawjain, kumcha Allah kati ya wanandoa wawili, baina ya mwanamke na mwanaume inatakikana wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Idha taqa az-zawjan laha baina ba'dihima al-ba'd, watakapomcha Allah wanandoa wawili wakamcha Allah baina yao, baina mke na mume, baina ya mume na mke, fa innal umura satasirun au satasiru, hakika jambo litakwenda, hakika mambo yataenda. Taqwallahi ra'su kulli amrin, kumcha Allah ndiyo kiongozi, ndiyo msingi wa kila jambo. Suala la kumcha Allah ndiyo jambo ambalo linatakikana Muislamu awe nalo katika maisha yake, kwa sababu ndiyo msingi wa kila jambo. Suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi wale ambao wameamini mcheni Allah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Baqara aya 278. Na jambo lingine la pili ambalo ni katika tiba baada ya takwa, na takwa ni kujiepusha na yale makatazo kama alivyoulizwa Abu Huraira, kadhalika na wengine kama vile Ali wanavyoelezea taqwa, al-amal bitanzil, kuifanyia kazi Qur'an, waridha bil qalil, walistidad liyaumi rahil, kuridhia kichache, kujiandaa na mauti. Hii ni takwa. Na Abu Huraira alivyoulizwa akasema takwa maana yake, naye akamuuliza muulizaji, ushawahi kupita njia ya miba? Akamwambia ndiyo. Ulifanyaje? Akasema nilikunja nguo yangu nikachukua tahadhari. Akasema kadhalika takwa, hivyo takwa. Kwa jambo la pili, maarifatu kulli tarafin min azawjayn haqqa at-tarafi al-akhari, ni kujua kila mmoja kati ya wanandoa, kila mmoja kati ya wanandoa anapasa kujua haki za mwingine. Maarifatu kulli tarafin min azawjayn haqqa at-tarafi al-akhar, kila mmoja kati ya wanandoa apaswa kujua haki ya mwingine, kila mmoja.
Lazima ajue haki ya mwenzake, kwa sababu leo katika mashakili makubwa ya ndoa ni kuingiliana katika hukuku. Haki za mume anazo mke, haki za mke anazo mume. Majukumu ya mwanaume yanatakikana kusimamia nyumba, lakini akamwachia mke, mke ndo akawa na sauti, akawa ni nashiza, akawa ni murtafia sauta, sauti yake ikawa ni juu na inua sauti yake. Kwa hiyo kila mmoja yatakikana ajue haki yake. Fala yadhlimu hadha hadhihi, mume asimdhulumu mke, wala tadhlimu hadhi hadha, na wala pia mke asimdhulumu mumewe. Fakullu lahu huququn, kila mmoja ana haki yake. Wa alayhi an yattaqi llaha fi huquqi sahibihi, na ni juu yake ajilazimu kumcha Allah katika haki za mwenzake. Wewe mwanaume lazima ujilazimu na haki za mke, na yeye mke ajilazimu na haki zako. Ajue kwamba haki ya mume ni hii na hii na hii, hii ni haki ya mume. Alafu na mume naye ajue haki yake hii na hii na hii. Katika haki ambayo tunaufeli kwa wake zetu ni haki ya mke kuisoma dini. Mwanamke anaposoma dini, kwanza ni haki yake wewe kumsomesha dini. Ikiwezekana kaa mwenyewe msomeshe, huwezi asimpeleke akasome, kwa sababu ni haki yake. Lakini akisoma dini mwanamke, matatizo asilimia kubwa sana yatapungua kama sio kuisha. Lakini mwanamke anapokuwa ni jahila katika nyumba, ni mtihani mkubwa sana, hana analojua. Ndio yale tueleza jana, mwanamke anakuwa anapelekeshwa na mama yake, kila kitu kwa mama yake, hatojali, anamtaka ushauri mama, kafanya hivi mama, kaka kidogo simu, fanya nenda kwa mama, fanya, yani ni hivyo. Ndoa inakuwa haina amani. Kwa nini? Hajui dini yake. Lakini akisoma hatukubali kupelekeshwa hata na familia yao, hakubali. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanawake ukimuona anapelekeshwa ni wale ambao hawajasoma dini. Kwa hiyo inastaajabisha kuona mwanamke amesoma dini alafu anafanya vitu vya ajabu. Huyu anastahili kuachwa, kwa sababu dini anaijua, haki anazijua, masala ya tarbia anayajua, lakini yeye ndo anakuwa wa kwanza kupindisha na kupotosha. Hafai, hafai. Wewe mwanamke ukimwona amesoma dini alafu anayatianka, sidhani sasa kitu gani kitamtengeneza ikiwa katika hali ile pale yuko hivyo, wala hatustahiki kuwa mke. Allahu almusta'an. Kadhalika anasema qiyamul hayati ala alihtirami, maisha yanajengwa kwa au juu ya heshima. Qiyamul alhayati ala alihtirami, maisha yanajengwa juu ya heshima, kuheshimiana baina ya mke na mume, kuyasimamia yale maisha yatakikana heshima, ni lazima kupatikana heshima. Ili maisha yajengeke ni lazima watu waheshimiane, patikane heshima. Kadhalika wa takdir, na kumpa kila mmoja nafasi yake, kwa maana kuthaminiana. Takdir, mwanaume amthamini mke na mke amthamini mume. Walhubbi, kadhalika na upendo, hubbi. Walmawadda, mawadda almahabbatu sadiqa, mapenzi ya kweli ambayo ni mapenzi ya kweli ya moyoni, ndani ya ndani kabisa. Kwa hiyo kuna alhubbu walmawadda, upendo, kadhalika na mapenzi ya ndani ya moyoni, lakini mapenzi ya kweli. Na haya mapenzi ya kweli mara nyingi watu wanakuwa nayo mwanzo wa kuoana, lakini baada ya pale hakuna tena kuthaminiana. Mume anaumwa, mke ajali, anakwenda kwenye shughuli zake, wala hata ukisema nini, enda za kushaka, mimi siwezi kuacha kombo yangu bana.
Yaani mimi niache mambo yangu kwa sababu yako wewe? Kama umekadiriwa kufa basi kufa. Sasa unashangaa kabisa. Leo unaishi na mke hapa anakuambia, afu ni mgonjwa, anakuambia ukifa mimi nitaolewa. Ila pole mume wangu. Unajua hapa kuna kazi hapa. Sasa wewe maneno yafanye kinyume chake, kama hajaondoka siku hiyo hiyo ataondoka na simu zitakuwa ni nyingi. Yaani kaniambia maneno haya sitokani yasahau. Wao wanawaza kuoa tu, hawa hawana mengine. Ndio wao wanasema hivyo kwamba wanaume wanawaza kuoa tu. Walisanu hali zaujati, na ulimi wa hali ya mke, ule ulimi wa hali ya mke. Yakulu, nasema ma jaa fil hadith, amekuja katika hadithi, allati, mwanamke ambaye idha ghadhiba, au allati ambaye idha ghadhiba jaat, pindi atakapokuwa amekasirika, mfano mwanaume, jaat, aja anakuja mwanamke, hatta tadha yadaha fi yadihi, mwanamke anakuja kwa mumewe pale anapokuwa ameghadhibika, mwanamke anakuja kwa mume wake mpaka uweka ile mikono yake hatta tadha yadaha fi yadihi, juu ya mikono ya mume wake. Anakuja kwa mume wake, alafu anaweka ile mikono yake juu ya mikono ya mume wake. Thumma taqulu, kisha anasema ya kwamba la adhuqu ghamdan hatta tarda, sitoonja usingizi, mimi sitolala. Mwanamke anakuja kwa mumewe anasema maneno haya, alafu mwanamke wa Kiislamu itakikana ajiulize, ni wanawake wangapi ambao anapoona mumewe pengine kakasirika, alafu akaja kwa mume wake akamwambia kwamba la adhuqu ghamdan hatta tarda, mimi siwezi kulala mpaka uridhie, hatta tarda, mpaka uridhie wewe. Leo mwanamke ikiwa umekasirika anakuambia wewe kasirika tu, yani wewe umekasirika kwa sababu kakuudhi, alafu yeye anatafuta pa kulala, sio wewe. Wahjuruhunna fil madaji'i, wao wamebadilisha, wanaume wawahame wanawake, mwanamke ndio anatafuta sehemu ya kulala. Ataenda kulala jikoni, atalala chumba cha watoto, atalala sebleni, atalala kwenye makochi, na pengine kuna mbu. Watoto wanajua kwamba leo mama na baba kuna jambo hapa, wanajua hiyo hali. Wakishaona halali pale kala chumbani, wanasema wameelewana hawa. Kwa hiyo hata watoto wenu pia wa kike watakuwa na tabia hizo hizo za mama yao. Yaani tarajia hivyo, binti yako ukimwozesha, tarajia hizo kesi utaletewa. Kwa baba binti yako ananihama chumba mimi, alafu unajibu hata mama yake mimi ananihama. Sasa wewe pia una akili wewe. Wewe pia hauko sawa. Hauko sawa. Hivi ndivyo wanawake wengi walivyo. Allahu almusta'an. Asema hadha lisanu hali zawjati saliha, huu ndio ulimi wa hali ya mke mwema. Mke mwema ni yule ambaye anapomkosea mumewe anatafuta njia za kurekebisha, na hakubali mambo yao yakatoka nje, ataka wao wakae na wayamalize. Kanat dhalimatan au madhuluman, ni sawa sawa awe amedhulumiwa, awe amemdhulumu mume au amedhulumiwa na mume, vyovyote vile, ima yeye amemdhulumu mume au mume kamdhulumu mke, kwa maana yeye ataenda kuomba msamaha. An-nuzulu ala al-haqqi fadila, kujishusha katika haki kuna fadhila. Kwa hiyo mwanamke ataikana ajishushe. Sasa mwingine anasema kwani wanaume hawezi kujishusha? Inawezekana, lakini mwanamke kujishusha ni jambo ambalo linapendeza zaidi. Na pia unapokuwa umekosea usimtie udhaifu mume, usimtie katika udhaifu, kwa sababu wanawake wengi, mwanaume kweli anaweza kaona kwamba mke kanikosea na nini, afu akakaa chini sasa, mke wangu bwana nikusamee, lakini sio sawa, kaa akamkongea mkarekebisha, atakuona kwamba wewe kama vile huna maana. Wanawake wengi wako hivyo, Na sana kwa sababu wanaume wengi pia tuna udhaifu katika upande fulani, ndio unakuta tunafeli katika baadhi ya mambo. Walisanu hali zauji, na hali ya ulimi wa mwanaume, yuraddidu qawlahu sallallahu alaihi wasallam, inarudia ile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la yafrak mu'minun mu'minatan, asimchukie mume kumchukia mke. In kariha minha khuluqan, ikiwa mwanaume atamchukia mume tabia fulani, ikiwa mwanamume atamchukia mke tabia fulani, ikawa kuna tabia anayo mwanamke, radhiya minha akhar, basi kuna tabia nyingine ataridhia, itamridhisha. Mwanaume atairidhia ile tabia. Wanawake wana matatizo, lakini kuna tabia zingine wanazo nzuri, sio wakati wote na sio wanawake wote. Na hata nyuma hapa tumesoma, kwa maana tukisema mambo haya, hata baadhi ya wanaume pia wana tabia mbaya. Kuna wanaume wenye jaziba tu, wanaume ni visirani wapo, bila jambo la msingi yeye shajiwekea hasira. Na jambo lingine wala hahitaji ukorofi, linahitajia kurekebisha kwa sura nzuri ya kukaa na mkeo, ukamwelekeza na akakuelewa. Kwa hiyo kuna tabia ambayo itakuudhi kwa mke, lakini kuna ingine wewe itakufurahisha. Kwa hiyo lazima pia uyachunge hayo mambo. Au qala ghairahu, au akasema mengine, radhiya minha akhar, yani radhiya minha ghairahu. Rawahu Ahmad wa Muslim. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu, khairukum, mbora wenu mno, khairukum li ahlihi, ni mbora wenu mno kwa ahali zake, kwa mkewe, kwa wakeze, katika familia. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu mno kwa familia zangu, kwa wake zangu. Mtume alikuwa ni mbora kwa wake zake. Pokea na Ibn Majah wa Tirmidhi. Akasema namba 3, namba 2, akhrajahu Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kisha akasema wal furq, la yafraq furq, al bughdhu ni kuchukia ile. Kisha akasema miongoni mwa tiba ya nne, ishba'u kila at-tarafain sahibahu bilmut'ati ash-shar'iyyati. Ishba'u kila tarafain, kila mmoja katika wanandoa, kila mmoja katika wanandoa kumridhisha. Ishba', kila mmoja kati ya wanandoa kumridhisha mwingine, lakini ndoa halali, ash-shar'iyya, almut'ati shar'iyyati, kumstarehesha kila mmoja amstareheshe mwenzake. Unafahamu? Ishba'u kila tarafaini, kushibisha kila upande, sahibahu bilmut'ati shar'iyya, kumshibisha mwenzake, kumstarehesha starehe ya kisheria, kwa maana sio katika mambo ya uchafu wa zinaa. Kadhalika bitawaddudi wa mbisati alwajhi, bitawaddud kwa mapenzi, kwa kumpenda mume ampende mke, yani mke ampende mume na mume ampende mke, kila mmoja awe na mapenzi na mwenzake. Bitawaddudi wa mbisati alwajhi, sawa, kwa mapenzi, kadhalika na kukunjua uso, na sio unakuwa kama vile umekula pilipili kichaa, yaani ukiingia ndani umenuna, sababu za msingi hauna. Wal kalimati tayyiba, kadhalika na maneno mazuri, na kila mmoja atakikana awe na maneno mazuri. Mume atakikana awe na maneno mazuri kwa mke wake, Kadhalika na mke ana maneno mazuri kwa mume wake. Lakini leo wallahi katika sehemu ambayo wengi ufeli ni katika mazungumzo baina ya mke na mume. Asema wa an yubadira ahadu zawjaini bidhalik, na akimbilie kila mmoja kati ya mume na mke, kila mmoja akimbilie jambo hilo katika suala la mapenzi, kunjua uso, maneno matamu, akimbilie hayo. Akasema falmar'atu ala sabili almithali tahtaju alkalimata alhanuna walatifiyata min zawjiha. Kadhalika na mwanamke, kwa mfano mwanamke anahitajia maneno tahtaju alkalimata alhanuna, maneno mazuri, walatifiyata, kadhalika na maneno ya upole, min zawjiha, ambaye atatoka kwa mume wake. Maneno mazuri, maneno ya upole. Fa idha lam tasma'aha min zawjiha, itakapokuwa mwanamke hajayasikia yale maneno kutoka kwa mumewe, faqad yatalaabu biha shaitanu, hakika bila shaka huenda mwanamke akachezewa na shetani, chezewa na shetani. Fatastama'u laha min shakhsin gharibin, kisha akasikia kwa mtu mwingine ambaye ni mgeni, ambaye atamuonyesha mapenzi, ataongea naye kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Pengine mtu kaja pale atapiga na story, maana kuna watu wengine ni wajinga. Mtu anakuja nyumbani kwa ima kwa rafiki yake, akifika pale anaanza kuelezea, bwana vipi, habari za hapa, safi, piga piga story. Mara mke naye anauliza, vipi vipi kutoka huko, maisha yenu vipi? Maana watu wengine ni mtihani. Allahu almusta'an. Huko bana maisha yetu sisi safi, lakini nyinyi naona maisha yenu hapa maisha tabu sana. Mji huu mnaishije nyinyi? Kuna watu ni wa mafedhuli, yeye anaingiza kitu katika nafsi ya mkeo. Sasa wewe hujui. Sema sisi bana kule tunaishi kwa starehe sana. Kwanza naona mazingira yenu ovyo. Afu saizi sisi mida kama hivi nimeshatoka na mke wangu, tuna zetu kula juisi nini nini. Anataja vitu ambavyo huyu wewe je kutoka naye atakwenda kwa shangazi yako hata siku moja. Atasema ala, kumbe wao wanatoka hawa. Lakini huyu nikimwambia asema bida. Sio ndio wanakuwa hivyo. Wana watu wa bida bana wana matatizo. Ukiwaambia kila kitu wanakuambia bida. Hata zinaa pia wanasema. Hao ukiwaambia zinaa pia wanasema bida. Wewe kasema nani zinaa ni bida? Huyu labda mtu ambaye hajui. Mtu ambaye ni hajui dini yake au haelewi maana ya bida. Hakuna anasema bida ni zinaa ni bida. Ni jambo la haram. Nifahamu? Allahu almusta'an. Sasa yawezekana mwanamke akasikia maneno kwa mtu ambaye ni mgeni na akamwathiri. Sheikh Fauzani aliulizwa, Sheikh, nini hukumu ya mwanaume kutoka na mke wake akaenda kutembea wapi wapi? Akasema jaiz, fai katika misingi tu ya sheria ya dini ya Allah. Toka na mkeo. Kuna baadhi ya siku unaruhusiwa kutoka na mkeo. Sasa tusiwaweke pia wanawake mazingira magumu, sio sawa. Yani hawa wanawake hasa wake zetu hawa, Allah wahifadhi, ambao wameamua kusimama katika msingi wa dini. Ni nukta moja tu ambayo inashughulisha, ni ile ile tu tutaitaja mbele huko, sio mimi. Jamani, hapa mbele hapa kuna maneno, nenda taratibu leo, kuna maneno hapa mbele. Haya maneno haya wenyewe wana maneno yao yale huwa wanaita, lakini sasa sisi hatutaki kuita maneno hayo. Huwa wanasema kuna kitchen nini? Kitchen party, sio? Kitchen party au chicken party? Haya. Sasa sisi leo hatuna masifuria hapa, lakini tunayo hiyo wenyewe ya dini ile. Ile ya dini ndio tuko nayo hapa leo. Utaisikia. Tufungue masikio sababu hiki ni kitabu kimeandikwa na wanachuoni.
Na kinasomeshwa. Sasa kuna maneno humu wakati nayapitia hivi nikasema la, kama nikufunguka leo sasa. Hapa leo hapa sio mimi nitafunguka kuyasema. Mahali muyarushe kama yalivyo. Kwa sababu kuna watu huko waliko wanayajuaje? Hawajui. Na ndio maana tukasema hivi, kuna baadhi ya mambo leo nakuta Muislamu anaiga kwa makafiri. Katika Uislamu ishaelezwa. Ndio ile nikasema juzi kwamba Sheikh Fauzan alisema hivi kuhusiana ile swala yule mwanamke alipokuja kumuuliza Mtume salama kwamba mume wangu mimi zile sehemu zake za siri ni kama vile utepe wa nguo, yani hamna kitu. Abubakar akaambiwa, unamsikia huyo anauliza? Akasema ndiyo. Sheikh Fauzan akasema kuna baadhi ya mambo watu hawawezi kuyauliza na kila mmoja hawezi akayasema, lakini ikitokea kwamba yupo au wapo watu wa kuyasema, wayaseme. Simeelewana? Sasa wanachuoni washasema huo mlango muda wa kuwa si matusi, ni mambo ya dini na yameandikwa, tutayasema leo inshallah, tutayasema. Kwa hivyo moja katika mambo yatakikana hawa wake zetu ambao tunaishi nao tuwape ile mipaka ya kisheria. Yaani kuna baadhi ya wakati unaweza kutoka naye, nenda naye sehemu upate nyama, mwenyewe pia anajua kwamba kweli nimeolewa. Sio unataka atoke na nani? Wewe ndio kutoka naye, wataka aongee na nani? Maneno mazuri atayapata wapi? Na yuko chini yako wewe. Kuna baadhi ya wanawake Allah amewaumba hivyo, ndivyo walivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanapenda kuongea sana, na ushamuoa, msikilize hata kama umelala wewe. Umelala na kusikiliza mke wangu, hapo bila kusikiliza wewe. Ongea tu, kumbe ushalala. Unajua mke wangu anaongea huyu, lakini ukimzuia tu tatizo. Na unaweza ukamzuia mkaanza ugomvi pale pale. Sasa mimi nimekosea wapi? Mimi sina kueleza. Nikamwambia nani? Akinuna na yeye ndo ananuna mazima. Utapata kazi ya kumrudisha. Kwa hiyo nena naye. Ongea, ambia. Sasa mke wangu ongea, nasinzia leo kidogo hebu. Lakini nakusikia. Akigusa ambia ehe, hapo pale umesemaje? Ile nukta ile muhimu kweli. Kumbe hujasikia lolote. Kwa sababu wewe huwezi, lakini ushamuoa. Simefahamu? Haya. Anasema faqad yatalaabu biha ash-shaytanu fatasma'u laha min shakhsin gharib. Akasikiza au akasikia yale maneno kwa mtu mwingine ambaye ni mgeni. Allahu almusta'an. Ambaye yule mtu atamuonyesha mapenzi na vitu vingine, fatahalika, akaangamia. Fatahalika, akaangamia. Walana fi rasulillah uswatun hasanatun, na tuna sisi mtume wa Allah ruwaza njema. Faqad kana yulaibu Aishata, Mtume salama alikuwa akicheza naye mama Aisha, wayumazihuha, kadhalika akimfanyia mzaha wa kweli, ule mzaha lakini mzaha wa kweli. Wayatasabaku maaha, kadhalika akishindana naye, anashindana na mama Aisha. Namba moja akasema akhraja Abu Dauda an Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha kanat ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika yake mama Aisha alikuwa na Mtume sallama fi safarin, katika safari. Qalat, akasema fasabaktuhu, asema nilishindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilishindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ala rijlayya, kwa miguu yangu, maana yake kwa mbio. Nilishindana na Mtume kwa mbio. Fasabaktuhu, sawa, fasabaktuhu, nilishindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasabaktuhu, nikamshinda, ala rijlayya, sawa, kwa mbio, kwa miguu, fasabaktuhu, nikamshinda. Falamma hamaltu lahama, asema niliponenepa sasa, sabaktuhu fasabakani, niliposhindana naye akanishinda mimi. Mama Aisha baada ya kunenepa akashindana na Mtume, Mtume akamshinda mama Aisha. Faqala, Mtume akasema kumwambia mama Aisha, hadhihi bitilka as-sabaqa, hii ni kwa kule ulikonishinda, kule ulikonishinda ndio kwa hii sasa, kwa maana nimelipiza ushindi, nimekushinda na mimi uliponishinda.
Kwa hii sasa sahahu Sheikh Al-Albani fi sahihi Abi Dauda. Asema wakana yad'u ra'sahu fi hijriha, na alikuwa akiweka Mtume salama katika mapaja yake. Wa hiya haidhun, na yeye mama Aisha akiwa katika siku zake, alafu Mtume anaweka kichwa chake pale. Rawahu Ahmad. Akasema akhrajahu Ahmad fi musnadi ana Aisha namba 2 anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yadau ra'sahu fi hijriha wa hiya haidhun fayaqra'u al-Qur'ana. Alikuwa akiweka kile kichwa chake kwa mama Aisha, na yeye akiwa katika mapaja ya mama Aisha, na yeye mama Aisha akiwa katika siku zake, alafu anasoma Qur'ani. Kisha akasema hatta fil jima'i yanbaghi an ya'rifa az-zawju adabahu, mpaka katika tendo la ndoa yatakikana mwanaume ajue zile adabu zake, azijue adabu. Tumeelewana? Asema qala Ibn al-Qayyim fi Tibb an-Nabawi, anasema Ibn al-Qayyim katika Tibb an-Nabawi, wa mimma yanbaghi taqdimuhu ala al-jima'i, na yale ambayo yanayotakikana. Anaanza kuingia sasa Sheikh hapo. Asema wa mimma yanbaghi taqdimuhu, na yale ambayo miongoni mwa mambo ambayo yanayotakikana kutangulizwa, utangulizi yani kutangulizwa kwake kwa mkewe, ala aljimai, katika tendo la ndoa, mulaabatuhu almar'atu, ni kufanya mulaaba na mwanamke, na mkewe, umefahamu, kucheza naye mwanamke. Watakbiluha, kadhalika na kumbusu ima mwanamke au mtoto katika mapenzi. Ndio maana pia wanachuoni wanasema ikiwa na watoto wako, watoto wawili, katika wale watoto wale, ikiwa utambusu mmoja kwenye paji, basi lazima na mwingine mbusu kwenye paji. Usimbusu huyu kwenye paji, mwingine ukamshika ukambusu kwenye mkono, si sawa. Katika uadilifu wa kuwafanyia watoto pia kuwabusu, takana wabusu wote sawa. Ukimbusu kichwa, mbusu kichwa, kwa sababu huyo ukimbusu mkono alafu mwingine ukambusu kichwa, maana yake huyu uliyombusu kichwa yuko juu zaidi ya huyu, kwa hiyo haifai. Wasema watakbiluha, kadhalika na kumbusu, wamasu lisaniha, na kunyonya ulimi wake. Wa kana Rasulullah yulaibu ahlahu ayuqabbiluha, alikuwa Mtume salama akicheza na wake zake, kadhalika na akiwabusu. Warawa Abu Dauda fi sunani annahu kana yuqabbilu Aishata. Mpokea Abu Daud katika sunani yake ya kwamba hakika yake mambo yalivyo, alikuwa Mtume salama akimbusu mama Aisha, wayamusu lisanaha, na akinyonya ulimi wake. Haya imepokelewa. Sasa ya maneno jamani, utayasemea wapi haya maneno kama haya? Na yako mengine sio haya tu. Baba situngulumu hiyo. Wayudhkaru an Jabir, sawa Asema yudhkaru an Jabir bin Abdullah, na inasemekana pia kutoka kwa Jabir. Namba moja kwanza hapo kabla ya kwenda chini. Akhrajahu Abu Daud an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yuqabbiluha wa huwa sa'im, alikuwa akimbusu na yeye amefunga. Wayamusu lisana, na yeye ananyonya ulimi wake. Tumefahamu? Wadhaafahu al-Albani fi dhaifi Abi Daud, lakini hadithi hii ameidhoofisha Sheikh Albani kwamba naye amefunga. La, tumefahamiana? Si sawa. Haya, wayudhkaru an Jabir, na inatajwa pia, inasemekana pia kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiallahu ta'ala anhuma qala, amesema naha Rasulullah anil muwaqa'ati qabla almula'aba, amekataza Mtume salama mtu kumuingilia mkewe kabla ya kucheza naye.
Tunafahamiana eh? Lakini pia hadithi hii akaitaja akasema Zadul Ma'ad fi hadi khair al-ibad, mjilidi wa 4 ukurasa wa 253, hadithu Jabir radhiyallahu ta'ala anhu qala al-Albani dha'if al-Jami'i, hadith al-mawdhu'. Hadithi hii ni maudhu', hadithi ambayo imetungwa tu, lakini jambo ambalo lapendeza mtu kufanya mulaaba hapo, akasema intaha. Wa aidan, na vile vile yambaghi an la ya'jala az-zawju zawjatahu idha qada watarahu, yapasa vile vile asimuharakishe mwanaume kumharakisha mkewe, idha qada watarahu, atakapomaliza haja yake mwanaume akimaliza haja yake asimuharakishe mkewe. Wala yakunu ananiyan, na wala asiwe na umimi, yani kwamba ajipendelea nafsi yake. Maana yake yani wewe mwanaume anapokutana na mkewe, basi asimtake mke wake kwa yeye tu kukidhi haja zake, akimaliza khalas. La, afanye naye kama ni mulaaba wa kisheria, ni mke, kiasi ambacho ifikie wakati na yule mwanamke pia ahisi yale matajio yake na haja zake zimekidhika, zimetekelezeka. La yuhibbu illa qadaa watarihi hasbun fahasbun, asema hataki, hapendi isipokuwa akidhi haja yake tu basi, maliza. Sio sawa. Akasema shekhe, fa innal mar'ata tash'uru bima yash'uru ar-rajulu, kwani hakika mwanamke anahisi yale ambayo anayoyahisi mwanaume, minan nashwati, kutokana na raha, anashwa, raha, hisia, anashwa, harufu anayoihisi mwanaume, kadhalika na mwanamke anahisi hivyo hivyo. Waladhati, kadhalika na ladha, ladha anaipata mwanaume, kadhalika na mwanamke naye anapata ladha. Washahawa, kadhalika na matamanio, na wanawake nao wanatamani. Anaweza akamtazama mwanaume akamtamani. Usione tu kwamba wanapita hivi wanafanya hivi, na wao wanatamani, kwa sababu wameumbwa na wana maumbile hayo ya kutamani. Walidha arshadana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili hiyo basi ametuongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam ila dhalika, katika hilo. Walam yamna'ahu au lam yamna'uhu alhaya'u, walam yamna'uhu alhaya'u, haya haikumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam min albayani, kutokana na kubainisha eti kwamba kuna haya, Mtume anaona haya. Ala, Mtume hajaona haya katika haki, kutokana na kubainisha. Wa nahnu ala sunnatihi muqtadin, na sisi tupo katika sunna zake, ni wenye kuiga, pia tunaiga, kwa maana sio sawa tukaona haya katika mambo ya haki. Anasema fa an Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake, idha jamaa ahadukum ahlahu falyasduqha, atakapomuingilia mmoja wenu mkewe, basi na afanye kweli, asilete utani. Mbona mmecheka? Allahu almusta'an. Baba. Haya. Asema idha jama ahadukum ahlahu, pindi atakapomuingilia mmoja wenu mkewe, falyasduquha, basi amfanyie kweli. Thumma idha qada hajatahu qabla an taqdi hajataha, kisha atakapomaliza haja zake mume kabla mwanamke haja yake, fala yujilha, asimfanyie haraka, kumhimiza, yani Hata takudhi hajata, mpaka naye akidhi haja yake. Sawa eh? Kwa maana mfanyie kweli, asimdanganye kwamba akajifanya kama vile anafanya naye tendo, lakini kumbe anampotezea muda tu. Namba moja. Haya, namba moja akasema akhraja Abu Ya'la fi Musnadi wa dha'afahu al-Albani fi Dha'if al-Jami', hadithi dhaifu imedhoofishwa katika al-Jami. Wa qala al-Munawi, kasema al-Munawi ambaye al-Shafi'i al-madhhab fi sharhihi lilhadith, akisherehesha hadithi hiyo, idha jamaa ahadukum ahlahu, atakapomuingilia mmoja wenu mkewe, falyujami'ha bishidda wa quwwa, basi atakapomuingilia mke mmoja wenu mke wake, basi amuingilie kwa nguvu, wa husni fi'li jima'i, na uzuri wa kitendo cha kumuingilia. Asitumie nguvu za kubeba mizigo, unafahamu? Atumie zile nguvu za mapenzi, wa widadin, unafahamu wa widadin, na mapenzi na kupenda. Allahu almusta'an. Kwa maana kimatamanio, wa nushi kadhalika, na kunasihi. Na hivi ndivyo ilivyo katika suala la tendo la ndoa. Si wadui, bali tendo la ndoa linataka maneno mazuri. Tushaeleza huko nyuma, mwanamke na mwanaume, na hasa mwanamke anapokuwa anaongea au anapokuwa katika tendo la ndoa na mume wake, basi aongee maneno mazuri, kwa sababu katika vitu ambavyo vinawafanya wanaume wengi wanashindwa kuendelea na suala la tendo la ndoa ni maneno mabaya wakati wa tendo la ndoa. Na ndio maana mwanaume alipokuwa ni mtu mwenye kupenda mapenzi ya karibu, na pia ni mtu ambaye mwenye kusahau maudhi, ni pale hata mwanamke akitaka gari ataambiwa nitakununulia mke wangu, hata kama yeye hana gari. Allahul musta'an. Asema fa in sabaqaha fil inzali, ikiwa mwanaume atamtangulia mwanamke katika suala la tendo la kutoa manii, kutoa inzali, kutoa manii, matamanio yale, sawa. Ikiwa atamtangulia, wa hiya dhatu shahwatin, na yeye mke akiwa katika matamanio, fala yu'jilha, basi asimfanyie haraka, ay fala yahmilha ala an ta'jal, isimpelekee kwamba ikafikia hatua mwanamke naye afanye haraka akamhimiza. Mwanaume amemaliza tendo la ndoa, sio sawa akamhimiza mwanamke amalize. Fala taqdi shahawataha, fala taqdi shahawataha, akidhi matamanio yake, bali yumhiluha, yani asione kwamba mbona amalizi, la, bal yumhiluha, bali yeye mwanaume amfanyie, ampe muda, ampe muda yule mkewe, hata takudhi wataraha, mpaka amalize zile haja zake na yeye, amfanyie upole, ampe muda, hata takudhi wataraha, mpaka amalize matamanio yake, kama qadha watarahu, kama alivyomaliza yeye mwanaume matamanio yake. Fala yatanaha anha, asiondoke akamwacha mkewe, hatta yatabayyana lahu minha qada'u arbiha, mpaka imbainikie yeye huyo mume, mpaka imbainikie yeye mume kwa yule mkewe kwamba sasa na yeye amemaliza matamanio yake, haja zake zimekwisha. Fa inna zalika, kwani kufanya hivyo, min husni almubashara, ndio uzuri wa kukumbatia, uzuri wa kukumbatia. Wal i'faf, kadhalika na mafungamano, kuchunga ile, utachunga ile mambo, uzuri wa kuchunga. Allahu almustaan. Wal muamalati bimakarim al-akhlaq, na ndio kitendo ambacho kutendeana wema kwa tabia njema. Wal muamalati bimakarim al-akhlaq, na ndio kutendeana wema kwa tabia njema.
Wal iltafi, kadhalika na upole. Na upole pia, haya yanahitajia upole. Zada fi riwayati kama fi wishah, kama katika wishah. Maa sitri, azidisha yani na pamoja na kustiri, watu wastiriane pia katika maisha ya ndoa. Kwa takikana lazima kupatikane kustiriana, tuoneane huruma baina ya mke na mume, tustiriane. Pengine kuna madhaifu kama anayoyataja hapa shekhe chini ambayo inayopatikana kwa mke na mume, watu wastiriane. Na sio sawa wewe ukoona madhaifu ima katika tendo la ndoa la mkeo ukaanza kumtangaza, na wewe unayo, na yeye akiyatangaza itakuwa kuna ndoa? Hakuna tena ndoa, hakuna maisha ya ndoa hapo. Allahu almusta'an. Wa masu shafati, kadhalika kunyonya mdomo. Kunyonya mdomo. Sasa hapa sisi tutasema kwamba kufuta meno eti ili maneno yawe pungue pungue hivyo. Sasa mtu ataelewaje sasa? Sijui ataelewaje yani, sielewi. Alafu na uzuri sasa kitabu hiki kinatuhusu sisi walioko hapa, ambao walioko mbali, wanaosikiliza, watakaosikiliza, yanawahusu na wajue. Sasa mambo wala sio ya kwenda kuangalia kwenye YouTube huko. Yapo kwenye vitabu yameelekeza. Bali mpaka masala ya kwamba masala ya mwanaume, yani wakafanya wakanyonyana baina ya mwanamke na mwanaume kwa sehemu za siri. Haya ni mambo ambayo yametajwa na chuoni kwamba ikiwa jambo hili litathibitishwa na madaktari likoje. Lakini madaktari wengi wanasema kwamba kuna bacteria ambazo zinapatikana. Sasa ikiwa kuna bakteria, jambo ambalo halifai, kuna madhara tayari. Kwa hiyo mwanamke kwa mfano kumnyonya mwanaume sehemu za siri, haya ni mambo ambayo wanachuoni wanayataja. Sasa ukiyaacha wakati mwingine kwa kuyasema, ima kwa kuelekeza katika njia sahihi au kuyaacha, watu wanachukua. Kwa hiyo lazima ielekezwe. Wanachuoni wanasema kwamba haya yana madhara, inaweza mwanamke akapata madhara, kasababisha saratani, haya yanatajwa pia, nasema. Kwa hiyo lazima mambo yatajwe. Kwa hiyo haya tukitaja sisi tunataja katika sura ya dini. Hawa vijana wa kisalafi wale ambao wamezaliwa 2000 na 2010, sasa hivi sio miaka 15 hao wanaitwa Jay-Z. Hawa wakiwa wamefikisha miaka 15 tayari wamebale. Leo haya mambo ukiyaeleza katika misingi hii, hii ni misingi ya dini. Jamii wengine wanashangaa sana, afu wajifanya eti wana haya, lakini wao wakikaa chumbani wanaangalia upumbavu kabisa wakina kina nani hao Marekani huko, sio kina Ronaldo kina nani, wanafanya upumbavu hali ya juu, wale watazama. Lakini wakati huo Uislamu sisi umetuelekeza haya. Baya zaidi pia hawa ambao utasema lakini haya maneno wanasikia watoto. Watoto gani ambao nyinyi mnawafundisha katika mashule? Tena mnawaambia usitumie ngono uzembe. Najua ngono uzembe. Ngono uzembe maana yake usimuingilie mwanamke wa mitaani pasina kutumia kondomu. Sio, unanielewa? Ndio wanaambiwa na wanasomeshwa. Alafu wao wanakuambia tunawasomesha wajiepushe. Sasa watajiepusha vipi wakati hawajui hao? Natakiwa umsomeshe anayejua. Sasa sisi hao tunawafundisha ili wajue. Yaani hao wajue, alafu pia tunawalea katika misingi ya dini. Tunawalea katika misingi ya imani. Haya mambo hayaelekezwi kwa kondomu. Haya yanaelekezwa katika misingi ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake haya mambo mtu akayafanye kwa mkewe, na yule ambaye hajaoa aoe, hana uwezo wa kuoa afunge. Haya tuambieni nyinyi mnaowafundisha mashuleni kule kwamba anafundishwa ngono uzembe, akiwa hajaoa anaenda wapi? Si ndio anakuambia kwamba kuwa na mpenzi mmoja, wasema ukifanyaje alafu kuwa na mpenzi mmoja? Wana maneno yao wanakwenda wanakwambia kuwa na mpenzi mmoja. Sasa kuwa na mpenzi mmoja, huyu mpenzi mwenyewe ni nani? Ni zinaa. Ile ni zinaa, si katika Uislamu. Jambo hili sisi tukubaliane nalo.
Allahu almusta'an. Basi tabii tumalizie maneno hapa. Hii moja fikiri tutaimalizia kesho sasa, maana ni ndefu, muda umeenda. Kesho tutakuwa na darasa fupi, na kama kutoka kuna maswali basi biidhnillah. Kwa anasema hapa watahariki thadiyain, kadhalika na kuchezea matiti maziwa. Akasema intaha, imeisha hapo. Qala al-Albani, au tuishie hapo. Tuishie hapa. Alafu kesho tutakuja kuanza na kauli ya Sheikh Albani na kumalizia mengine insha Allah. Si Allah tufanyie wepesi katika haya, lakini jambo la msingi mimi nikimalizia maelezo, hili jambo tunapoeleza sisi hatuelezi kama vile ni mambo ya mitaani, haya ni mambo ya dini. Ndio maana wanachuoni wameyataja, na ndio maana wanachuoni pia wanatia kauli zao, akwali za wanachuoni zinakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu ya kutoa mwongozo kipi cha kufanya, na yote haya ni kuchunga ndoa yako. Alafu kama wewe huna tabia hizo, anza leo. Kwa yale yaliyotajwa haya, anza leo. Yaani kuna watu wengine akiingia ndani yeye anakuwa ni bwege kabisa, yani hamna mfano. Kuna wengine anajifanya mwanajeshi mgambo, hajawahi kucheza mgambo hata siku moja, lakini akiingia ndani amenuna. Kwa sababu yuko safi. Yeye anasubiri usiku huko ndo atamsemesha mke wake. Sio sawa. Wanawake wanataka mazungumzo, wanawake wanataka kucheka nao. Mwanamke anaweza akakuchoka wewe kwa sababu tu ya tabia zako, yani muamala wako ulivyokuwa mgumu, ule muamala akakuchukia. Tushakisikia kile kisa cha Ummu Zar'i, kaachika kwa Abu Zar'i akaolewa na mtu mwingine, lakini alipofika kule kwa yule mume mwingine hakumsahau Abu Zar'i. Kwa nini? Kwa namna alivyokuwa akiishi naye. Kwa mume aliolewa wa pili kule, kwa mara ya pili alipoolewa, maisha aliyoishi maisha ya starehe, madhahabu, mapambo ya kila aina, anakula anachokitaka, akamnenepesha na vitu gani, lakini anasema huwezi ukafikia kitu kidogo cha kwenye kiganja cha kwa Abu Zar'i, kwa namna alivyoamiliana naye. Kwa hiyo wanawake kuna wakati wanahitajia miamala, namna ya kuongea naye. Kuongea naye vipi wewe? Vipi unaongea naye? Na ndio maana utakuta mwanamke wakati mwingine kama una mke mmoja unaweza ukakaa naye hivi. Yaani wewe unaoa, watakuongeza mke wa pili. Yeye hakubali, si kwa maana anakataa sheria, inamuumiza anapokupenda. Anawaza kwamba la, si ndio ananiacha, si ndio mambo yanaisha hapa, lakini anashangaa ile mambo yanaendelea vile vile na pengine yakaongezeka. Kwa sababu pia katika miongoni mwa mambo ambayo yanauchangia mwanaume kuwa dhaifu katika suala la tendo la ndoa ni kudumu na mke mmoja kwa muda mrefu. Dumu na mke mmoja, yani wewe mnazoeana, mnalala tu, yani hakuna anayemuuliza mwenzie za asubuhi wala za usiku. Miezi miwili naangaliana tu. Lakini ukawa nao wawili watatu, ukiingia huku ukimuona tu sura ishabadilika, ukiingia huku yeye mwenyewe sasa unapata ile wanaita mwendo kasi, kama ile wanapokula pilipili ya mwendo kasi ile. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdihi, ashhadu an la